Rasmi, kwa heshima na taadhima kubwa tunakaribisha katika maadhimisho ya Siku ya Usonji Duniani. Tunaamini kuwa umeacha majukumu yako mengi ya kazi na kupenda kushiriki nasi katika maadhimisho haya ambayo huadhimishwa tarehe 2 mwezi wa 4 kila mwaka duniani. Katika halmashauri ya jiji la Arusha tunaadhimisha leo tarehe 6 mwezi wa 4 2019. Ndugu mgeni rasmi, ni vyema jamii ikafahamu usonji ni nini. Usonji ni hali inayomwathiri mtoto katika mishipa ya fahamu au neva. Athari hii huleta changamoto kubwa katika maeneo makuu matatu ambayo ni mawasiliano, mahusiano ya kijamii na utambuzi mzima. Lengo la maadhimisho ya Siku ya Usonji ni kuelimisha jamii kuhusu watoto wenye usonji au autism na kuondoa dhana ya kuwaona watoto hao kama hawawezi. Inatakiwa kuwapa nafasi ya kufanya mambo mbalimbali. Watoto wenye usonji wana haki ya kupata elimu na wana uwezo mzuri wa kuweza kujifunza na kufanya mambo mbalimbali kwa manufaa yao ya baadaye. Ndugu mgeni rasmi, katika halmashauri ya jiji la Arusha kuna jumla ya vituo 6 ambavyo vinatoa elimu kwa watoto wenye ulemavu wa akili na usonji. Vituo hivyo ni Bara, Uhuru, Kaloleni, Makumbusho, vituo vya serikali hivyo, na Jafari Step na Step Learning Center ambavyo ni vituo vya binafsi. Kwa kuwa watoto wenye usonji walikosa elimu kutokana na changamoto mbalimbali za kijamii, tunaomba serikali, wazazi, wadau mbalimbali na jamii kwa ujumla kuendelea kuwabaini watoto wote ambao wana changamoto ya usonji ili waandikishwe kwenye vituo vinavyohudumia watoto wenye usonji ili wapate elimu ambayo itawasaidia kupambana na maadui ambayo ni ujinga, umaskini na maradhi. Kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu, tuwalinde na tuwapende. Kukosa mafunzo ya stadi za maisha na fursa ya kujiajiri na kuajiriwa. Aidha, tunatoa pongezi kwa uongozi wa chuo cha ufundi stadi VETA Oljoro kwa kukubali sasa kuwapokea wanafunzi wenye ulemavu wa akili na usonji ili waweze kupata mafunzo ya ufundi stadi mbalimbali ili waweze kujiajiri au kuajiriwa na kupata kipato kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuwapongeza wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya kazi bega kwa bega na idara ya elimu kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kielimu na wanafunzi wenye usonji na ulemavu wa akili. Wadau hao ni pamoja na Muslim Remtula, uongozi na wanafunzi wa Jafari Academy, Hassan Fazel, taasisi ya Connects Autism Tanzania, Abilis, Gabriela Center na wengine wengi. Pia tunatoa shukrani kwa wadau wote waliosaidia kwa hali na mali kufanikisha maadhimisho haya kwa mwaka huu 2019.
Maana shehe wetu hapa kasema watoto wenye usonji, watoto wenye ulemavu, hizo zote ni tuzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama unampata mtoto mwenye ulemavu unamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa maana hiyo tusiwafiche ndani ya nyumba zetu, tuwapeleke kwenye maeneo ambako wanatakiwa kwenda, wapate haki zao zote kama binadamu wa kawaida. Na tutambue watoto wakati wanaimba nyimbo hapa wametutahadharisha na wametutanabaisha kwamba usonji na ulemavu mwingine wowote unaweza ukatokana na maradhi au unaweza ukatokana na ajali. Na tunatambua kwamba kuna kauli inayosema kama hujafa hujaumbika, si ndio? Kwa hiyo kila mtu anaweza kuwa mlemavu wakati wowote.
Tukilitambua hilo, tutambue kwamba hawa walemavu wenzetu wana haki zote, wanastahili kulindwa, wanastahili kutunzwa. Kweli usiopingika kuwa serikali inahitaji kuchukua hatua na juhudi za maksudi kuhakikisha watoto wote wenye ulemavu kwa ujumla wao wanapata stahiki zao, ikiwa ni pamoja na fursa ya kwenda shuleni kupata elimu. Tusiwafiche watoto waende shuleni. Tumeona watoto walioko shuleni leo hii wenye ulemavu wanajitokeza, wanathubutu kuja mbele yetu, wametuimbia nyimbo nyingi sana zenye mafunzo. Kuna vitu vingi ambavyo mimi mwenyewe nimejifunza kutoka kwao. Wakipata elimu wanajiamini. Mnatambua elimu inasaidia. Elimu inamjenga mtu, anakuwa na uwezo wa kujiamini. Au nasema uongo? Mmeonaje watoto wetu, si wanajiamini? Wanaimba, wanacheza, mpaka mimi mwenyewe nimefurahi na niliona kila mtu amefurahi. Muslim Lemtula, naomba asimame tumpigie makofi. Naomba ni wapongeze uongozi wa wanafunzi wa Jafari, uongozi Jafari Academy, pigie makofi. Hassan Fazal, pigie makofi. Taasisi ya Connects Your Autism Tanzania, pigie sana makofi umama. Ameongea maneno mengi sana, amenifurahisha sana. Lakini JM Tours kama wapo wasimame tuwapige makofi. Asante sana. Lakini tunawapongeza wenzetu Finland Special Education in Africa na wengine wote ambao sitaweza au sikuweza kuwataja. Lakini kwa ujumla nitambue wote ambao wamesaidia kufanikisha hafla hii ya leo.
Tunaomba serikali yetu tuboreshee huduma ya afya kwa ujumla kwa watoto hawa, ikiwezekana kuwapatia kadi maalum ya matibabu, yaani bima ya afya.
Zingatiwa. Mbele yenu mimi naitwa Mwalimu Vincent Kamtule, nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkuu wa chuo cha VETA Arusha, chuo kilichopo eneo la Oljoro. Sisi kama VETA ni mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Tuna jukumu la kufundisha hawa vijana mafunzo ya elimu ya ufundi. Hivyo basi tuna mikakati ambayo tumejiwekea kama VETA, tunatarajia kudahili vijana kwa 10%. Huo ni mkakati ambao tumejiwekea VETA Tanzania. Na kwa kuanza nalo, tunawashukuru watu wa Autism Tanzania ambao walikuja VETA kwa ajili ya kuweza kuangalia miundombinu, na wametuahidi kwamba watatusaidia kuboresha miundombinu, na hivyo tumekubaliana kwamba kwa kuanza tutaweza kuchukua wanafunzi 10 ambao tunawasubiri muda wote, tutawapokea kuanzia sasa hivi. Kwa kusema hayo napenda niwashukuru.
Kuadhimisha siku ya walemavu. Sisi watoto walemavu tuko hapa kuadhimisha siku ya walemavu. Siku ya kukumbukwa, ni siku ya kusikia hisia zetu walemavu jamani. Siku ya kukumbuka, siku ya kusikia hisia zetu walemavu jamani. Msitufiche, tupeni haki zetu. Msitufiche, tupeni haki zetu. Elimu, afya, michezo. Hey! Elimu, afya, michezo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company.
Jafferji Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.